Mara ya mwisho nilisema tayari tumeshaongea na TARURA, tutafungua hii barabara ya kwenda Nambunju. Nafikiri mmeona tayari, mmeona kazi imeanza na inaendelea, na sitaki kuwahakikishia kwamba tutamaliza katika hivi karibuni, lakini kuna hatua tutapiga katika kipindi hiki, lakini baadaye tutaongeza nguvu, ikiwezekana basi iwe na kifusi yote mpaka tunafikia kule Nambunju. Nafikiri mmeona jembe kati kwa maana ya bulldozer, mmeona kwa maana jembe kati kwa maana ya greda, mmeona matipa yanakwenda napeleka vifusi baadhi ya maeneo, lakini mmeona namna ambavyo jembe mbele lile doza lilivyokuja likakatakata miti likatanua barabara kama ambavyo niliwaahidi wakati wa kampeni na wakati mara tu baada ya uchaguzi nilipofika mwanzoni mwa mwaka uliopita. Lakini tuna barabara kutoka Nangurukuru kupitia hapa kwenda Liwale. Hii barabara tayari imeshafanyiwa upembuzi yakinifu, Waingereza wanasema feasibility study, na sasa tayari kibali kimeombwa ili angalau kilomita 100 ziweze kuanza kuanzia Nangurukuru ziweze kuanza kujengwa. Ni matumaini yangu ifikapo mwezi Julai, bajeti hii inayokuja tutapitisha kipande fulani cha barabara kiweze kujengwa kwa mujibu wa kibali ambacho kitatolewa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio anaidhinisha vibali. Sasa jenga eneo fulani kwa umbali huo, anzia hapa ishia hapo. Kwa hiyo tayari mapendekezo yameshapelekwa, na mimi nilikutana na makamu wa rais tulipokuwa Kibondo kwenye ziara ya kamati tarehe 23 mwezi uliopita, lakini pia alikuwepo mtendaji mkuu wakala wa barabara, pamoja alikuwepo pia mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya TANROADS. Wote kwa pamoja walinihakikishia kwamba zoezi la kuomba kibali limeshafanyika na barabara itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami ifikapo mwaka ujao wa fedha, baada ya maidhinisho ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama na nusu hivi baada ya kuingia madarakani, nilitengeneza barua kwenda taasisi ya mawasiliano ya simu ya serikali ya umma ambayo inahusika na minara ambayo si ya kibiashara, nikiainisha vijiji 20 ambavyo vilikuwa na changamoto ya mawasiliano ya simu za mkononi. Kijiji chetu nilikiainisha na nikaweka kwenye bracket Nambunju, sababu nilikuwa najua tayari kuna mambo mengi yanafanyika eneo la Nambunju, na hapa tayari angalau tulikuwa na mawasiliano ya Halotel ambayo kimsingi niliona kama yamekidhi, angalau tukiunganisha na kule basi tutarahisisha mawasiliano huku na kule na dunia nyingine huko, ili maisha yaweze kwenda yawe kama kijiji. Dunia tunasema sasa hivi iko kama kijiji, lakini sisi haijawa kama kijiji. Lakini hiyo Nambunju tunaizungumza inastahili kuwa kata, uongo kweli? Na hapa panastahili kuwa kata, uongo kweli? Pia nalo hilo tunalishughulikia wakati tukiwa tunashughulikia mawasiliano. Tayari mwezi uliopita, hata alipokuja waziri mkuu tarehe 6 mwezi Oktoba mwaka 2021, wakati ule tayari vijiji 4 vilipata mawasiliano. Kuna kule Mwengei na Ndete na Mbunju, sio na Mbunju, Pungutini pamoja na Mpunga pamoja na Chapita yake walipelekewa minara 4 ya TTCL. Kwa hiyo ikapungua kuwa 16. Kwa hiyo nikamwambia waziri mkuu tumefanikiwa vijiji 4 bado 16. Sasa hivi katika 16 kwa minara itatambaa kwenye vijiji 12 vikiwemo vijiji vyote vya kata hii ya Miguruwe, kwa hapa Zinga na Mbunju. Na nimeandika barua tarehe 10 mwezi uliopita nikiwaomba kwa msisitizo, napenda kuwakumbusha kwamba huu mnara ukajengwe na Mbunju, ina watu si chini ya 11,000. Kwa sio mchezo. Hao watu 11 wakipata mawasiliano mazuri uchumi utakuwa, lakini na mambo mengine, na kwa kuwa tunapeleka mabarabara, tutapeleka na mazahanati, tutapeleka ile shule shikizi ile, tutaongeza madarasa lukuki ndani ya miaka michache ijayo ili tuwe na shule kamili. Basi anayetaka kukaa huku atakaa, anayetaka kwenda kule atakaa, akitaka mtu kwenda kuoa kule, kuolewa kule, basi maisha yatasonga mbele, tutazaana kwa wingi, watoto watatunzwa vizuri, afya itapatikana na watasoma vizuri, tupate wataalamu waendelee kutuendeleza.
Hivyo hivyo.
Ifikapo tarehe 31 mwezi Disemba Kote kuwa kunawaka umeme.
Disemba.
Mmeona vitu vya mama hivyo?
Mama huyo.
Mmemwona mama? Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo walikuwa wananiambia, wengine wanatumia sasa, kwani unazungumzia habari za umeme, kwani umeweka wewe, si imeleta serikali? Unazungumzia habari za kituo cha afya, kwani umeleta wewe, si hela zimeletwa na serikali? Hata hizo za mfuko wa jimbo zimeletwa na serikali. Hata hizo za barabara zimeletwa na serikali. Na hizo za minara zimetengenezwa na serikali. Naomba niwaambie jamani, mimi ni mbunge wa 8 kiwilaya na kijimbo kutoka Chama cha Mapinduzi, 7, mimi wa 7, lakini kwa ujumla mimi wa 8. Kwani wale wenzetu wa miaka 5 iliyopita wakati wanatawala serikali haikuwepo? Serikali ilikuwepo? Ilikuwepo, si ndio eh? Lakini kuna kitu gani hapa Zinga hapa unaweza kusema kwamba hiki kilifanyika miaka 5 iliyopita? Tuseme ukweli, au kata ya Miguruwe tuseme
Huo ndio ukweli.
kile tunaweza tukaonyesha kwamba miaka 5 iliyopita hiki hapa kilifanyika.
Hakuna bwana.
Na afya wote ni mashahidi. Ndani ya miaka 2 ya Mama Samia Suluhu Hassani iligundulika kwamba halmashauri nyingi na mpaka leo nyingi haziwekezi kwenye miradi ya kimkakati. Fedha nyingi zinaliwa na wataalamu, fedha nyingi zinaliwa, zinapotea potea tu, watu wanalipana posho kule maofisini, mwisho wa siku hazirudi kwa wananchi kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Tukasema hapana. Waziri mkuu akatuambia, nionyesheni mradi wa kimkakati unaotokana na fedha za mapato ya ndani. Kaonekana hakuna. Na wakati huo huo tulishakuwa na shida, tulikuwa na kata 9 ambazo hazina vituo vya afya. Lakini kata zilizokithiri kwa changamoto ya afya, mojawapo ilikuwa ni kata yenu ya Miguruwe na hasa eneo la Zinga. Na bahati nzuri katika eneo hili Mwenyezi Mungu ametubariki kuwa na kizazi sana. Kwa watoto walikuwa wanajifungua kwa wale wakunga wa jadi, wakati mwingine maisha yanakuwa mashaka ya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Yaani kwa ujumla taratibu hazikuwa bora, bado zilikuwa ni zile za kizamani. Tukasema basi tuiangalie kata ya Miguruwe, especially eneo la Zinga, tuangalie kata ya Kandawale na pia tuiangalie kata ya Kibata ambazo ziko katika mazingira magumu zaidi. Na hatimaye tukasema tuanze na hapa kutokana na yale maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia baraza letu la madiwani. Mwaka uliopita tulikubaliana bajeti yetu ambayo tunakwenda kuipitisha, tutenge milioni 250 ili tuanze, ili akija waziri mkuu, akija Mheshimiwa Rais tumwambie. Na juzi hapa nilikutana na Mheshimiwa Waziri tarehe 11 mwezi wa pili, nikamwambia kwetu kule tayari tumeanza kutumia vizuri hela za ndani na tuna mradi wa kimkakati kule Zinga kata ya Miguruwe, tunajenga kituo cha afya milioni 200 tayari tumeshapeleka na 250 na tutapeleka 250 zingine bajeti ijayo. Yule mama Kairu Kindakwa wiki ile ameingia madarakani, kwa kweli alitupigia makofi kutokana na neno lile. Kwa mimi kwa ujumla nawashukuru ninyi kwanza kwa kuunga mkono utekelezaji kwanza utekelezaji wa lile ombi ambalo tuliwapa la kutuchagua, lakini mwisho wa siku kwa kweli nimepokea ushirikiano mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa diwani wetu ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa halmashauri Mama Farida Kikoleka, pia Mheshimiwa Rais.
Unapiga mwingi.
Kila tukisema, kwa mfano hiyo minara hiyo mimi nilizungumza tarehe 8 mwezi Februari, lakini nilipofuatilia wiki mbili zilizofuata nikaambiwa bwana zabuni iko kwenye nani? Kata 7 vijiji 12 unapata, vikiwemo hivi vinne vya kata ya Miguruwe. Basi nikasema alhamdulillah. Kwa hiyo kwa ujumla kila tunachokitaka tunasikilizwa. Bahati nzuri hatuwezi kutatua changamoto zote tukazimaliza, lakini kwa kweli nawapenda kuhakikishia kwamba Mama Samia anayo nia ya dhati ya kuboresha maisha yetu, na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema.
Amina.